Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning, hiki ndicho kile kichaka ambacho yani mazingira yalikuwa ni haya. Tunaamini kwamba baada ya Nabii Musa kutoka mlima Sinai, basi wana wa Israeli aliwakuta hapa na kuwaletea ujumbe wa Mungu. Na kwa tamaduni hapa ndipo ambapo kwa mapokeo kwa miaka yote, hapa ndipo kile kichaka Musa alipoambiwa, Musa vua kiatu, kivua hicho kiatu, basi kichaka kilichokuwa kinaungua bila kuteketea, basi ni hapa. Wametunza mazingira haya miaka na miaka. Basi kama unavyoona watalii wengi wametoka sehemu mbalimbali za dunia, mashariki, magharibi, wote wako hapa. Okay, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Hadha jamil makaz jamilun اليوم saiduna, we are very happy. Kichaka kisicho Garau, naomba unipige picha hapa na wewe nitakupiga picha.
Моисей, все знаем, что где место, где он жил и познакомился. Но разве это логично, что Моисей здесь жил и познакомился, потом метров 20 только загрузиться?
Ile
Конечно, нет. Это колодец, один из шести колодцев. Монах здесь копали, что он набрал воду себе. А колодец Моисея находится там, на месте, где он жил. Между Иорданией и Палестиной, не здесь. Договорились? Поэтому здесь глубина только 8 метров.
Juu ya Sinai kidogo. Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz. Leo tuna Padre Philemon aseme juu ya ziara yake mlima Sinai na hapa tuko wapi? Jitambulishe Padre.
Naitwa Father Philemon Kiptoo kutoka kule Kenya, Nairobi. Tumekuja Monastery ya St. Catherine, mahali ambapo Musa aliporudi kutoka mlimani aliweza kusimama hapa, aliweza kuongea na wana wa Israeli walipotengeneza wale miungu wa Wakanani. So tuko mahali pa baraka sana.
Yeah.
Naomba tu subscribe kwenye YouTube channel na tutaombea.
Na Musa aliwakemea
Aliwakemea wasiendelee kuabudu miungu ila wamwabudu Mungu mmoja.
na walitengeneza muungu wa ng'ombe ndama.
Pia waliweza kutengeneza miungu ya bronze na mambo mengine.
Basi tuelekee kwenye kichaka ambacho basi hakiteketei, kinaungua bila kuteketea.
Asante.
Karibu sana, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Nahan fi Saint Catherine Monastery, nadhhabu ila makaz hadha. Basi tuendelee kupata vitu.
By Saint Herman. So this is the old church here. It was built in the 4th century. After that, Justinian, Emperor Justinian.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk, subscribe, share, comment. Hapa ndipo tunapoamini kwamba ndipo kichaka cha Musa kilichokuwa kinaungua bila kuteketea. Kwa hiyo subscribe, share, comment. Basi ndio mazingira haya yanavutia. Subscribe, share, comment. Ni kichaka ambapo Nabii Musa baada ya kutoka mlima Sinai aliwakuta wana wa Israeli wengine wakiendelea wakitengeneza miungu yao, akawakemea. Na basi hapa ndipo kile kichaka ambacho kinatajwa katika maandiko matakatifu katika nukuu mbalimbali za Biblia. Basi ndio hiki kichaka. Musa vua kiatu, vua kiatu, kiatu kivue. Basi ndio mazingira haya. Subscribe. Ni mimi Libe Tz Learning Desk. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Nahnu fi Saint Catherine Monastery. Nahnu saidun. Subscribe. هذا مكان جميل جميل وجديد. شكرا جزيلا لكل شيء. نشكر ربنا، نشكر يسوع المسيح، نشكر كل شيء. أهلا وسهلا.
نشكر ربنا، نشكر حياتنا ويسوع المسيح لحياتنا، لبيتنا، لأسرتنا، كل شيء، كل حاجة تمام. أهلا وسهلا. شكرا جزيلا. من فضلك. شكرا جزيلا. هذا مكان سانت كاثرين. نحن جاهز لهرتنا وزيارتنا. مشاك أهلا وسهلا. من فضلك ممكن أهلا وسهلا تكلم قليل بلغة العربية عن هذا مكان.
إنني سعيد أيضا جدا لأنني أزور هذا المكان.
نعم. نعم. نعم.
لأنني سمعت بهذا المكان منذ من قبل، ولكن اليوم عندي فرصة سعيد، فرصة جميل لأزور هذا المكان.
نعم. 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 نعم.
إن الله الله أكبر، الله يحبني جدا.
نعم. نعم. تكلم اسمك من فضلك.
اسمي ميشاك، أنا من كونغو وأعيش في مصر وأدرس اللغة العربية.
نعم. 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 شكرا جزيلا مشاك.
عفوا.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yangu ya YouTube Libe TZ, na kuomba usubscribe, share, comment. Tunaendelea kuelekea upande wa monastery inaitwa St. Catherine Monastery. Ni mimi Libe TZ Learning Desk mbashara, tukiendelea kuonesha makuu ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Basi tunaendelea. Tumevuka geti la ukaguzi na sasa tunaelekea. Tunaposema mlima Sinai, hivi ni visehemu vya vilima vidogo vidogo, lakini safari ya kufika kule sio mchezo. Yaani Kiswahili vijana wanasema ni kimbembe, yani kimbembe cha kule. Au wanasema mziki wa kufika mlima Sinai sio mchezo, kwa sababu unatumia karibu masaa 4, masaa 5. Sio safari fupi, ni safari ndefu, inahitaji uvumilivu, inahitaji perseverance, tungesema kutokata tamaa. Safari tulianza karibu saa 6 kamili. Tulikula vizuri chakula cha Kiarabu. Mkate ni sehemu ya chakula common sana katika mazingira ya Waarabu. Misri inazalisha sana ngano, na ile mkate ukiula na huwa inaitania ile mikate kwamba ni mikate ya enzi zile za Yohane Mbatizaji. Ni mikate ambayo unaweza kuutunza mkate hata miaka 2 usiharibike. Ni mkate usiotiwa chachu. Ukila mkate ule kweli unapata, unakaa kweli kweli. Tulianza kujiuliza kweli tutaweza kutoboa kumaliza masaa hayo yote tupande mlima huo Sinai tumalize. Lakini imani, ujasiri, matumaini makubwa tuliokuwa nayo na ile hamu, ule wanaita mshawasha au morali ilitusukuma tuweze kupanda. Sio rahisi kufika, ila inawezekana. Mwenyezi Mungu alituwezesha tuweza kufika. Katika msafara wetu kuna baadhi walichoka sana, na hivi tukawapa moyo, na kama walitaka kuishia tu kwenye kilele, yaani kuishia sehemu halafu basi tuwakute, lakini tuwapa moyo. Kulikuwa kuna msafara wa scout na Wametokea sehemu mbalimbali na Wakanada, Wataliano miongoni mwao. Basi miongoni mwao kuna walioshindwa. Sasa ni Wabedui wanatumia kemo au ngamia kama unaziona. Basi kwa mtu ambaye hawezi kuvumilia, basi analipia paundi kama 300 au paundi kama 600, basi anasaidiwa. Basi mlimani Sinai huko ndiko ambapo amri 10 za Mungu Nabii Musa alizipokea. Sasa tunaelekea monastery ya St. Catherine ambayo basi huko ndiko tunakoambiwa au tunaamini ndipo kile kichaka kwamba Mungu alimwambia Musa vua kiatu hicho. Hapa ndipo tunaelekea sasa ili tuweze kushuhudia makuu na kisha turudi. Nikiripoti moja kwa moja katika vilima vya mlima Sinai. Mimi Father Simon Liberio, Libe Tz Learning Desk. Subscribe. Misri, kusini mwa Sinai. Asante. Usisahau kusubscribe. Tukumbuke kitabu kitakatifu au maandiko matakatifu Biblia imeeleza mlima Sinai, na kitabu cha Kutoka hasa sura ya 19 aya ya kwanza na kuendelea kinaelezea namna Musa alivyoitwa na Mwenyezi Mungu. Basi walau kitabu karibu cha Kutoka kinaelezea habari zote. Na kwingineko kitabu cha Matendo ya Mitume pia kinaelezea, na Yesu mwenyewe anaanza kunukuu juu ya mlima Sinai. Kama unavyoona hapa na kutembeza taratibu, hii ndio miti ya mizeituni. Hii ni bustani ya mizeituni, sio ile kule Getsemane, hapana. Mizeituni iko wamepanda hapa Misri. Kwa hiyo ni matunda. Hii ndio miti ya mizeituni, ni bustani inapendeza. Subscribe, nitakuletea matukio mengi, usichoke kutazama chaneli hii. Shukran jazila. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, tunaye padri wa Jimbo Katoliki la Moshi, Padri Ngarau Gabriel. Naomba aweze kusema kitu juu ya ziara yake ya leo hapa. Tuko wapi hapa?
Hapa tuko kwenye geti ambalo tungesema ni mahali pa kwanza pa ukaguzi kabla ya kuingia ndani kukutana na monasteri ya Mtakatifu Katarina.
Naam. Naam.
Lakini kwa wale ambao pia wanapanda mlima Sinai lazima upitie hapa uweze kukaguliwa kuhakikisha kwamba watalii na wa mahujaji wote wanakuwa salama kabisa.
Kwa hiyo tulimaliza ziara ya mlima Sinai, si ndio?
Naam, ziara ilikuwa nzuri sana.
Ulijisikiaje kukwea masaa 4?
Mpaka matano tunatembea tu.
5 ya?
Jana nimeamka magoti yanauma, lakini sio kitu mbele ya furaha ile ambayo tunayo kwamba tumeweza kuachivu kitu katika maisha.
Na mnawaambiaje Watanzania Wakristo na hata wasiokuwa Wakristo kwamba wakipata fursa kama hizi basi wazitumie?
Naam, wazitumie kabisa, kwa sababu wasio wa Kristo na wasio wa Kristo wote wanaheshimu mlima huu.
Tumeona
Hata hapa tumekutana na hawa wanaoishi jangwani, Wabedui hawa, Wabeduini, wanaoita kwa Kiarabu Jabal Musa, mlima wa Musa, na wanaheshimu sana wanapozungumza habari ya Jabal Musa. Kwa hivyo kama wao wanaheshimu, kila mmoja anapaswa kuheshimu, kwa sababu ndipo hapo ambapo Musa alikutana na Mungu, na kila mmoja wetu bila kujali imani yake anahitaji kukutana na uso wa Mungu.
Okay, basi asante sana padri, nikutakie kila jema.
Asante, nami nikupongeze pia baba.
Asante sana.
Naona umenizidi kidogo kitambi, nikajua utakwama njiani, lakini umepambana mwanzo mwisho.
Ndio.
Hongera na wewe pia.
Nilianguka mara moja. Yesu alianguka mara tatu.
Mara tatu.
Mimi nilianguka mara moja.
Asante.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk, tuko sasa mwisho wa ziara yetu na hija yetu tukitokea mlima Sinai. Tumemaliza kunywa chai sasa na tunaelekea Sehemu moja maarufu inaitwa Monastery ya St. Catherine au St. Catherine Monastery, ambapo kwa mapokeo hapo ndipo kile kichaka ambacho Mwenyezi Mungu alimuita Musa, kichaka kikawa kinaungua bila, au tuseme kinaungua bila kuteketea. Ndiko tunakoelekea kwa kweli. Tumezunguka, kazi tuseme ya kutembea inachosha kweli kweli, lakini basi ni kitu fulani ambacho ni cha msingi sana katika maisha yetu. Maisha yetu yanadai kujifunza. Ndio maana mtu anatoka sehemu moja anaenda sehemu nyingine anajifunza. Kwa hiyo tutaona tunaelekea huko kwenye monastery ya St. Catherine ambapo basi imejengwa miaka mingi, karibu mwaka 527 baada ya Kristo, ya kitu kama hicho, mwaka 527 sasa AD, Anno Domini, mwaka wa Bwana. Kwa hiyo unaweza ukaona ni vitu vya siku nyingi na ni vitu ambavyo tunapaswa kujifunza kwa sababu tunahitaji ama tunapaswa kutunza kumbukumbu zetu. Nchi ya Misri inaingiza kipato kikubwa sana kwa njia ya utalii. Ndio maana kwa watalii wana mazingira ambayo ni rafiki na wana mazingira ya kulindwa ili shughuli yao isije ikaharibika. Basi karibu sana, karibu Padri Garau, hebu elezea furaha yako, unajisikiaje baada ya kufika hapa Sinai?
Namshukuru Mungu sana, ametuwezesha kufika juu ya mlima wake mtakatifu, mlima Sinai hapo jana, na tunajisikia kama tumeandika ukurasa mpya wa maisha yetu.
Naam.
Na sasa tunaelekea kwenye monasteri ya Mtakatifu Katarina. Naamini pia tutajifunza mengi hapo kabla ya kurudi kwetu Cairo. Na.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, basi tumemaliza ziara yetu hapo mlima Sinai. Sasa tumesharudi. Wakati wa kwenda tumetumia karibu masaa 4 hivi kama sio 5, lakini wakati wa kurudi tumetumia masaa 3 kwa sababu ni kuporomoka, lakini ni mbali. Basi hii ndio St. Catherine kama unavyoiona. Ni Libe Tz Learning Desk, subscribe, share. Basi tutaendelea kutoa historia ya hii monastery ya St. Catherine ilianzaje. Libe Tz Learning Desk, subscribe. Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk, hapa tumetoka mlima Sinai na hii ni bustani ya mizeituni. Ukisikia miti au matunda ya mizeituni, mara nyingi wengi wanakumbuka ile bustani ya mizeituni kule kwa kina Jesus Christ, Yesu Kristo. Sasa hapa ni Egypt, Misri. Tumetoka kukwea mlima Sinai ambako Musa alipokea amri 10 za Mungu na basi tuliweza kufika kwa mabedui, ni wafugaji wa ngamia, Libe Tz mlima Sinai, tukiwa tunatoka. Asante.
With my face to the rising sun, oh Lord, have mercy on me. Let us pray together on our knees. Let us drink wine together on our knees. When I fall on my knee with my face to the rising sun,
Ensemble au moment d'offrir le sacrifice de toute l'Église.
La gloire de Dieu et le salut du monde.
Sanctify graciously this gift, O Lord, we pray, and accepting the oblation of this spiritual sacrifice, make of us an eternal offering to you, through Christ our Lord.
Amen.
Le Seigneur soit avec vous.
Et avec votre esprit,
Élevons notre cœur.
nous le tournons vers le Seigneur.
Faisons grâce au Seigneur notre Dieu.
Cela est juste et bon.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametufikisha salama salimini. Mimi ni Libe Tz Learning Desk katika viunzi hivi ambapo unaona milima mbalimbali, na kwa mbele zaidi au kwa mbele zaidi kuko mipaka ambayo ni mipaka ya Israeli. Kwa mbali hivi kama unavyoona milima ya mbali huko, ni mpakani huko. Hapa wanapakana na maeneo ya Syria, maeneo ya Palestina na Israeli. Libe Tz Learning Desk toka hapa hapa Mlimani Sinai. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote aliyotujalia na anayoendelea kutujalia. Tunamshukuru kwa mema mengi yasiyokuwa na idadi. Ni Libe Tz Learning Desk. Kama mnavyoona msikiti uko hapo na kuna kanisa hapo. Kwa hiyo subscribe, share, comment. Watu wanafurahi sana na tunafurahi na sisi kwa sababu ni ndoto yetu ya kufika maeneo haya ya Mlima Sinai. Mlima Sinai umeandikwa mara nyingi sana katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo tunatengeneza documentary kubwa ambayo itaelezea kuhusu Mlima Sinai na vifungu vya Biblia umetajwa katika kurasa ngapi ya kurasa gani. Libe Tz Learning Desk, subscribe. Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk, hapa nipo katika kanisa ambalo limejengwa katika karne ya 6 juu kabisa katika mlima Sinai. Hapa ndipo tunaamini na maandiko matakatifu yanaeleza kwamba Nabii Musa aliweza kukutana na Mungu na akampatia amri hizo 10. Kwa hiyo asante sana, ni Libe Tz. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk, kama unavyoona hapa wamesema you are now at the summit of Mount Sinai. Tuko hapa mlima Sinai. Ni ambapo Mwenyezi Mungu aliongea na Nabii Musa akamkabidhi amri 10, na amri hizo 10 ni mwongozo wa maisha. Hapa Wakristo, Waislamu kufika kusali, kufanya hija na kutalii. Ni Libe Tz tumeweza kufika hapa na unaona kama kawaida kanisa liko pale na msikiti uko pembeni hapa pembeni nyuma yangu. Kwa hiyo mlima Sinai unaweka alama kubwa kutoka moyoni na maishani mwetu. Kwa utasubscribe, utashare, utacomment. Amri 10 za Mungu ni mwongozo wa maisha yetu, maisha ya mwanadamu katika dini zote, dini ya Kikristo, dini ya Waislamu na Wayahudi kama Torati, wote wanaguswa na maisha hayo. Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk, hapa tunafurahi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika salama salimini katika mlima Sinai. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hapo unaona hilo ni kanisa lilijengwa karne ya 6. Wakristo wanafika hapo, tunasali, na pembeni kuna msikiti huko pale. Msikiti umejengwa na watu Wanasali. Basi ni Libe Tz Learning Desk mubashara kabisa tukiwa hapa Mlima Sinai. Hapa tuna Masai kutoka Burkina Faso. Umejisikiaje kufika hapa hadi Burkina Faso? Lakini Masai, karibu. Tuko serious kwa sababu tutaweka YouTube video hii na basi watu waweze kuona matakatifu haya.
Ah.
Karibu. Unaitwa nani?
Asante.
Ujitambulishe na ulizaliwa wapi?
Kwa jina naitwa Wedraogo Yowaye Christian kutoka Burkina Faso.
Alafu na ya sauti kidogo. Naam.
Sisi tumekuja hapa
Naam.
sehemu ambayo Moses alikuwepo, Musa alikuwepo, alikuja hapa akapewa yani
Naam. Naam. Amri 10 za Mungu.
amri za Mungu na kuwapatia Waisraeli.
Naam. Naam.
Na sisi tumekuja hapa ili tuwe na karibu na Mungu kama Musa alikuja hapa kuona Mungu na akaliongea na Mungu. Sisi pia tukiwa kwenye mlima ya Sinai, kweli tupo na Mungu na tunaona kwamba Mungu yupo nasi na yeye anatembea nasi kila wakati. Kwa hiyo tunawaombea na tuomba Mungu awe nasi kila wakati kwa ajili ya neema yetu, na Mungu awabariki nyinyi wote.
Padre, nakushukuru, alafu nikupongeze, unaongea Kiswahili kizuri sana. Ulijifunza wapi?
Na naanza kupotea maneno za Kiswahili, lakini nilikuwa Tanzania mwaka 2015 hadi mwaka 2017.
Yeah, lakini
Na nilitoka hapo nikaenda yani Afrika Kusini, ndio sasa hivi napotea Kiswahili kidogo kidogo, lakini bado najitahidi yani kuongea.
na umeonaje baada ya kujifunza Kiarabu, umeona kuna uhusiano wa maneno ya Kiarabu na Kiswahili mengi, si ndio?
Ndio naona kwamba kuna maneno yani Kiarabu kinafanana na Kiswahili.
Naam.
Kama wanavyosema kuna Kiswahili kimetokea kwa Kiarabu, na hiyo ni kweli. Baada ya kujifunza Kiarabu kidogo, naona kwamba yani kweli kuna maneno mengi yanafanana.
Asante sana. Ni Libe TZ, hapa tuko wapi?
Asante sana. Sinai.
Saidai. Asante sana.
Asante.
Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk, mubashara kabisa hapa tuko Mlima Sinai. Unaweza ukasubscribe, ukashare, kwa comment. Mwenyezi Mungu aliongea na Nabii Musa. Sasa tumekuja kuangalia mazingira haya na kusali na kuhiji. Basi Mwenyezi Mungu ni mwema sana. Tunaambiwa you are now at the summit of Mountain Sinai. Kwa hiyo Mount Sinai. Kwa hiyo tunaweza tukaona tunapiga picha mbalimbali. Naam. Tunapiga picha mbalimbali. Aha. Kabisa. Kithi. Sawa. Erot. Yeah. No. Okay. Okay. Photo.
Or some photo.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk, hapa moja kwa moja tuko Mlima Sinai. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutufikisha salama. Na hili ni kanisa limejengwa au lilijengwa katika karne ya 6. Kwa hiyo watu wanafurahi kama unavyoona, lakini na pembeni hapa pia kuna msikiti. Kwa hiyo wote wanakuja kusali hapa Waislamu. Kuna msikiti unaona hapa Mlima Sinai kuna msikiti unauona hapa nyuma yangu, halafu kwa pembeni huku kuna kanisa. Na basi Mwenyezi Mungu aliongea na Nabii Musa akamkabidhi amri 10 za Mungu. Hizo amri 10 za Mungu ni mwongozo wa maisha ya kila mwanadamu, ambapo tunapaswa tuishi kadiri ya amri hizo. Na hapa kama kawaida tunaona hapa oh, sorry. Hapa kama kawaida Summit.
J'espère que je filme, hein. J'espère que je filme, hein.
Oh. Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk. Hapa ni Mlima Sinai ambapo tumeweza kufika, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa ndipo Nabii Musa alimtokea Musa na katika amri zile 10. Kwa hiyo tumefurahi sana kufika hapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa watu wako wengi wengi. Kuna kanisa hili lililojengwa karibu karne ya 6 na pembeni pale kuna msikiti. Kwa hiyo watu wanasali katika maeneo mbalimbali. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz, karibu sana hapa ni Mlima Sinai ambapo Mwenyezi Mungu alimkabidhi Nabii Musa amri 10 za Mungu. Wana wa Israeli wakapata miongozo, na ni kupitia amri hizo 10 nasi tunazifuata. Kwa hiyo tunamtafuta Mwenyezi Mungu kwa miongozo hiyo ambayo kwa kweli tunaambiwa ama tunaambiwa hiyo ndio maelekezo ya Torati. Safari yetu haikuwa nyepesi sana, tumetembea zaidi ya masaa 5 hivi 6, na tumeweza kufanikiwa. Na hili ni kanisa ambalo lilijengwa karne ya 6 hivi, na msikiti pembeni kama unavyoona, msikiti pia karibu. Kwa hiyo Waislamu wanasherehekea, Wakristo wanasherehekea. Kwa hiyo safari yetu haikuwa nyepesi kwa sababu wengi waliweza kuchoka, lakini wameweza kufika salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Mwenyezi Mungu azidi kututegemeza katika yote, na katika yote tuendelee kumtafuta bila kuchoka. Ni Libe Tz Learning Desk nikiwa hapa Sinai. Mungu ni mwema, hii ilikuwa ni ndoto yangu. Kilichobaki sasa tunajipanga kwenda Yerusalemu, kwenda Nazareti kwa kina Yesu. Asante sana, shukrani. Mungu awabariki sana. Tunazidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa mlimani Sinai. Hii ndio ilikuwa ndoto yetu. Na wasalimu watu wa Kigoma, Tanzania, Afrika na Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, Kongo na Sudani ya Kusini. Asante sana. Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama katika mazingira haya ya Mlima Sinai. Hapa ndipo ambapo Mwenyezi Mungu alimkabidhi Musa, Nabii Musa, kwa kupokea hizo amri 10 za Mwenyezi Mungu. Na hivi wana wa Israeli wakapata miongozo katika kumtafuta Mwenyezi Mungu. Ni mimi Libe Tz Learning Desk, moja kwa moja nikiwa hapa mubashara. Mwenyezi Mungu anatukumbusha tumtafute siku zote, na tunamtafuta kwa kuziishi amri 10 za Mungu. Safari yetu haikuwa nyepesi. Safari yetu imetumia zaidi ya masaa 5 hivi au 6 hivi, na tumetembea kweli kweli, milima mikubwa na majabali makubwa, lakini Mwenyezi Mungu ametufikisha. Baada ya hapa, mnaona kanisa hili. Hili kanisa limejengwa katika karne ya 6 kama unavyoona. Na bahati nzuri hapa kuna msikiti, yaani maana yake kuna Waislamu, kuna Wakristo. Huu muunganiko mzuri, interreligious dialogue, uhusiano mzuri. Kuna Waislamu wanatambua nafasi ya Muislamu. Basi asante sana. This video,
Finish, eh?
this video, I will this because this one has put the music. If you put the music to the YouTube, it is right, yeah, it's right, it is a strike.
Delete it first.
So yeah, so let me take mine and let me try myself. You see, Charlie.
No, take it. It's not me who's going to do it. Yes. This is Mount Sinai, where Moses, this at the site where Moses received the Ten Commandments, the Decalogue. And this church was built in the 6th century, and it is right at the site where Moses received the Ten Commandments. This pilgrimage, it takes place to remember the journey of the Israelites, and at the time when God decided to give them the Ten Commandments to guide them on the way to the promised land and On the way actually to heaven and on how to serve Him. And I am very glad to visit this site, to have this holy pilgrimage to this site. And I count myself blessed to be here with quite a number of people, my classmates and some of my administrators also in the school. So I want to wish you all blessings as you watch, as you see this video.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk, hapa tuna hatua karibu 750 ndio tuweze kufika kilele cha mlima Sinai. Watu wamechoka, lakini basi tunajitahidi taratibu taratibu. Wanasema penye nia pana njia, pana urefu kweli kweli. Basi tunakaribia kufikia kilele cha mlima Sinai ambapo Musa nabii alipokea amri 10 za Mungu. Subscribe Libe Tz.
Les tests de résistance, c'est le matin. Le truc, c'est que tu as là, c'est pour le sport, pour le dos bien. Là, je vais te télécharger l'application.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz, kama unavyoona watu tunapanda mlima sasa karibia kilele, japo bado kuna hatua kama 750 hivi. Penye nia pana njia. Haikuwa rahisi safari hii ni ya masaa 4 mpaka masaa 5. Subscribe.
Voici notre pièce ici. On est mélangé.
The camel cannot come with this step, my friend.
هذا يطلع من هيك.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk, hapa ni moja kwa moja mubashara kilima cha au hapa mlimani Sinai, mlimani Sinai. Sasa tunafurahi kama kawaida. Muda huu ni saa 11, kwa hiyo bado kuna giza huko na kuna baridi kali sana. Kwa hiyo basi watu wanafurahi kama hivyo, unaona watu wanasherehekea sana, na baadaye.
Baadaye mwanga ukiwa wa kutosha, tutachukua picha na video za kutosha. Hebu uta subscribe, uta share, uta comment. Karibu sana, ni Libe TZ hapa mubashara kabisa mlima Sinai, ambapo Nabii Musa alifanya kibarua kikubwa sana. Kitu cha kuvutia ni kwamba hapo kama unaliona hilo jengo, hilo ni kanisa. Kwa hiyo Wakristo wako hapo. Pembeni hapo kuna almasjid, kuna almasjidu. Kwa hiyo kuna msikiti kwa ajili ya Waislamu. Basi mambo moto. Kwa hiyo tuzidi kusubiria muda ambapo mwanga utakuwa una wa kutosha tuweze kuendelea kuona hapa na pale. Asante. Ni Libe TZ Learning Desk toka Mlima Sinai. Asante Mungu Baba kwa kutufikisha na kutusindikiza katika safari hii. Tumetembea zaidi ya masaa 5 hivi. Subscribe ni Libe TZ Learning Desk. Salamu zote kwa watu wa Tanzania, salamu zote kwa watu wa Afrika Mashariki, salamu zote kwa watu wa Dar es Salaam, watu wa Zanzibari, watu wa Kenya, Uganda, Afrika Mashariki na kote. Asante Mungu kwa kutubariki. Asante kote kote Afrika, Ulaya na kote. Ya ashkuru rabbina le hadha ziyarati, ashkuru rabbin hayatna maitna akasma. Shukran.
So we are at Mount Sinai, and as you can see, we are here to pray for Holy Mother Church. We are here to pray for everybody. We are here to offer our intentions for the church, for our family, and for the world. So pray for us as we also stay on this holy mountain to pray for you all, so that peace will reign in our world. Amen.
Yeah, thank you. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ, tunaelekea kufika japo bado hatua 750, tuseme ni steps au zinaitwa hizi hatua basi karibu
4.15 kilometers only. 4 kilometers.
kilomita kama 4 hivi, sio mchezo, lakini basi Mungu ni mwema. Maeneo haya ni ya Mlima Sinai. Basi ni Libe TZ, subscribe. Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, hawa ni wahujaji. Tunatembea mdogo mdogo, ndio mwendo. Ni mwendo ambao tumetumia zaidi ya masaa 4 hivi mpaka 5. Hiki ni kituo kifupi, tumeweza kupumzika. Tunakwea kule mbele zaidi kilimani, na Mungu akipenda tutafika salama. Hawa ni wabedui wanatuonesha njia mdogo mdogo. Sio kazi nyepesi, lakini inawezekana. Kitu kizuri kinavutia na ni cha kihistoria, ambako ndiko tunaita Decalogue, ambapo Nabii Musa basi aliweza kupokea amri 10 za Mungu, na huku aliweza kukaa siku za kutosha. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Learning Desk, hapa tunapanda mlima Sinai. Ni giza, lakini basi tuna tochi. Ni Libe TZ mubashara kabisa katika vilima vya mlima Sinai. Mida hii ni karibu saa 9 na nusu ya usiku. Wahujaji na watalii basi tunatofautiana umbali. Unapoona haya matochi ni baadhi ya wenzetu. Kwa hiyo tunapanda mdogo mdogo, nasema pole pole ndio mwendo, tutafika. Ni mwendo wa masaa zaidi ya 4 kwa kutembea, sio mchezo. Na kimsingi ukifika huku basi umevunja rekodi. Ni ambapo Nabii Musa alipokea amri 10 za Mungu.
Basi na kisha kutoka huku tunatarajia tutasali na tutashuka monasteri ya Catherine au Catalina ambayo inasemekana ndiko kuna kichaka kile ambacho Musa alikielekea bila kichaka ambacho hakiko kinaungua bila kuteketea. Tunaamini hivyo, maeneo ni haya haya. Basi wengine walioweza kupata ugumu katika kusafiri wameweza kutumia ngamia kama hivyo unavyoona. Sio mchezo, huu ni usiku, sio mchezo. Basi subscribe ni Libe Tz Learning Desk Mlimani Sinai. Subscribe, share, comment ili tuweze kuwa pamoja. Ni mwendo ambao tumetembea zaidi ya masaa 4 hivi moja kwa moja, sio mchezo. Subscribe, share, comment. Tamam, tamam. Shukran. Mizeituni. Basi ndugu mtazamaji na msikilizaji, hivi tunavyoiona, huu ni mzeituni. Mzeituni. Mzeituni.
Those people did not eat like you. In the desert.
Mzeituni. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz, tunajiandaa sasa kupanda mlima mtakatifu, mlima Sinai, ambao tunaamini katika maandiko matakatifu kwamba huko ndiko ambako Nabii Musa alipokea amri 10 za Mungu. Waislamu, Wakristo na Wayahudi tunaamini kwamba sisi Wakristo na wao Waislamu na wao Wayahudi au dini ya Kiyahudi kwamba huu ni mlima mtakatifu. Na sasa safari inaanza. Mida hii ni saa 5 ya usiku, tutafika Mungu akipenda karibu mida ya saa 11 alfajiri inshallah. Asante. Subscribe, share, comment. Ni Libe Tz Learning Desk. Subscribe hapa vilima vya Sinai. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz Learning Desk, sasa safari yetu ya kuelekea mlima Sinai inaanza mara moja. Tuko wengi, mataifa mbalimbali, wengine kutoka Ufaransa, wengine kutoka Italia, wengine Tanzania, wengine Congo, Burundi, Eritrea, Chadi, hapa hapa wengine Waarabu hapa hapa. Tanzania tumetaja Burundi, Uganda, Zambia, Malawi. Subscribe. Ni Libe Tz kuelekea mlima Sinai.